Ya Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, kwa tunampongeza Jumuiya ya Wazazi mkoa wa Dar es Salaam kwa mageuzi na maboresho mazuri ya mitaala ya elimu ndani ya nchi yetu. Utaipokea nishani hii ya pongezi kwa niaba ya Mheshimiwa Rais. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Waziri, na nikukaribishe rasmi kutufungulia baraza letu. Karibu.
Huu ndio mkoa mkubwa kuliko mikoa yote kwa idadi ya watu. Kwa fursa hii ni adhimu sana kwetu, hasa wakati huu ambapo tunajitahidi sana kueleza yale mageuzi ambayo rais wetu ameyaelekeza na anayasimamia mwenyewe, mageuzi katika sekta ya elimu. Kwa fursa ya namna hii ni muhimu sana kwetu. Nashukuru sana kwa mwaliko huu. Alafu mimi vile vile ni mkazi wa Dar es Salaam, Dodoma na Rombo. Kwa hapa napo ni nyumbani. Ningeweza nikaja kwa kofia ya kuwa nyumbani. Kwa nashukuru sana kwa fursa hii na nitajitahidi kuelezea machache kama ambavyo nilikuwa nimejipanga, na mengi yanaendana na yale yale ambayo nimeyasikia yakizungumzwa hapa. Lakini kabla ya hapo naomba nitoe pongezi. Mnajua jumuiya ya wazazi ndio kongwe kwa kumbukumbu zangu katika jumuiya za Chama cha Mapinduzi. Tulikuwa na jumuiya tano kama sikosei wakati fulani. Tulikuwa na jumuiya ya wafanyakazi, jumuiya ya vijana, jumuiya ya kina mama, jumuiya ya wazazi na jumuiya ya ushirika hapo zamani. Ushirika sasa hivi haipo. Wafanyakazi sasa hivi hawapo. Nadhani kuna wakati watu walikuwa wanajiuliza hivi tunakuwa na jumuiya ya wazazi iwepo isiwepo. Vibe ambazo naziona hapa katika jumuiya ya wazazi ni kielelezo kwamba bado tunahitaji sana jumuiya ya wazazi. Sasa na sisi tunafuatilia kwenye mitandao yale yanayofanyika hapa kwa kuangalia yale malengo makubwa ya jumuiya. Jumuiya hii ilianzishwa wakati kabla hajapata uhuru ikiitwa TAPA, na sehemu kubwa ilikuwa ni masuala ya elimu. Kwa sasa hivi tunaona kwa mfano Wazazi Super Cup, sisi wengine tumekuwa tukifuatilia kwa bidii kubwa sana kuangalia nini kinaendelea, na kwamba fursa ya michezo ya kukusanya watu ilikuwa inatumika kwenda kufanya kazi ambayo jumuiya inatakiwa kufanya. Na sasa kumbe mlikuwa mnaongeza wanachama vile vile kama ulivyosema Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwa vibe ya jumuiya kwa kweli imeongezeka sana. Visibility ni kubwa sana. Na ukiona vyaelea wanaounda ni nyie baraza la mkoa, wajumbe wote pamoja na mwenyekiti wetu Mheshimiwa Hadija Ali Saidi, kwa sababu wewe sasa ndio tunakuona sura kila siku katika mashindano na kukimbia huku na huku. Kwa hiyo kwa kweli hata mimi nafurahi kwamba tushiriki katika kuanzisha mfuko huo ambao utatusaidia kukusanya vijana wetu hasa kwenye michezo na kutumia michezo kama fursa, kwa sababu lengo mojawapo la jumuiya ni utamaduni. Ni kitu utakumbuka na nakushukuru kwa sababu wakati tunasoma bajeti ya Wizara ya Elimu, wizara yetu iliamua kualika jumuiya ya wazazi, na tulienda mbali, tulialika ngazi ya taifa na tukaalika mikoani. Katika mikoa iliyokuja mmojawapo uliwakilishwa Dar es Salaam na alikuja mwenyekiti wa mkoa wa Dar es Salaam. Na ndio maana mwaliko wako nisingeweza kuupuuza hata kidogo, kwa sababu nilichukua muda kuja kusikiliza tu budget speech, na sisi wakati tunazungumza na kutamba kwamba tumealika jumuiya ya wazazi kuja katika bajeti yetu. Kwa hiyo mimi nadhani ni vizuri nielezee kidogo mageuzi ya elimu haya ambayo tunazungumza, na muhimu sana nijaribu kuweka kwa muktadha sahihi ili matarajio yetu yawe katika njia sahihi. Kwa kuanza tu, haya mabadiliko yalikuwa yanahitajika na kila mtu hapa nchini. Haya mabadiliko yalihitajika na dunia nzima, na sio Tanzania peke yake. Afrika mwaka unaokuja ni mwaka wa elimu. Kwa kuna msukumo dunia nzima wa mabadiliko na malalamiko, manunguniko ambayo ulikuwa unasikia kwamba vijana siku hizi wanasoma hivi, utasikia malalamiko hayo. Na mwaka jana kulikuwa na mkutano wa dunia wakuu wa nchi New York mwezi wa 9 kujadili mageuzi ya elimu. Kwa haya yalikuwa ni matakwa ya nchi yetu na kwa kweli ni matakwa ya dunia. Wakati wa maandalizi ya kwenda New York, huyu mkuu wa Umoja wa Mataifa hapa Dar es Salaam alikuja kuniona. Akaja akasema, sasa Nchi zinatakiwa zishiriki kwenye mageuzi, halafu sasa mnajua mnahitajika wote mjikomiti kwamba kwanza mtapitia sera na mtapitia mitaala, lakini lazima mfanye kwa njia ambayo ni shirikishi. Watu wote washiriki, wanafunzi washiriki, wazazi washiriki, wataalamu washiriki. Akaniambia mambo mengi sana, nikawa navumilia tu, nataka kumwambia acha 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 acha, treni ishaondoka huko, sisi tushawahi. Alivyomaliza nikamwambia unadandia treni iliyoko kwenye mwendo. Na ni kweli, wakati wanaenda New York, sisi yale yote walikuwa wanasema wanataka kuyafanya yalishaanza hapa nchini. Alianzisha ni nani? Alianzisha ni nani? Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alipoapa kuwa mkuu wa nchi yetu tarehe 22 Aprili 2021 alihutubia Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa mara ya kwanza anahutubia Bunge kama Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Katika mambo aliyoahidi wa Tanzania, tena mimi nilikuwa sio waziri wa elimu, kwa hiyo hata mkinisifu na nini na nini, nilikuwa wala mimi sio waziri wa elimu, kwa hiyo wala mimi sio nilimshauri. Katika mambo aliyoahidi, aliwaambia Watanzania serikali anayoiongoza itafanya mapitio ya sera ya elimu na mafunzo ya 2024 na kubadilisha mitaala ya elimu ili kuongeza ubora wa elimu na kuhakikisha kwamba elimu hii inakidhi mahitaji, hasa kumwezesha mhitimu aweze kuajirika kirahisi, aweze kujiajiri, hasa kwa kuzingatia elimu inayoongeza ujuzi wa kazi. Nimeweka maneno yangu mwenyewe kwa sababu sikuandika alichokisema, lakini hiyo ilikuwa ni ahadi ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Aliitoa kwa Watanzania, ambaye ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Alitoa bungeni ahadi kwa Watanzania. Na kabla ya hapo nadhani ilikuwa tarehe 6 mwezi wa 3 kama sikosea, alikuwa amefanya mabadiliko kidogo. Akiwa Ikulu hapa Dar es Salaam alizungumza, alipitia wizara moja moja. Na ilikuwa live, alikuwa anapitia. Mimi wakati huo nilikuwa waziri wa kilimo. Kwa alikuwa akipitia wizara hii anasema kuna kitu hiki nataka nikione, akienda huko. Alivyokuja kwenye elimu, nakumbuka wakati huo waziri alikuwa Mheshimiwa Profesa Joyce Ndalichako. Akamwambia, unasikia, msibeze maneno ya baadhi ya wabunge wanapozungumza, anasema kwamba unachukua mwanangu unamweka shuleni na anarudi hawezi kufanya chochote. Hebu myazingatie katika mabadiliko. Sasa yote mliyasikia aliyosema. Kwa hiyo sisi walivyokuja Umoja wa Mataifa kuja kutuambia sasa tunachotakiwa kufanya, walisema mfanye makongamano ya kitaifa, mshirikishe watu wote, hata wanafunzi, walimu, wataalamu, viongozi wa dini, NGOs na kadhalika, ili kuleta transformation, kwamba kwenye hiyo summit, mkutano wa wakuu wa nchi ambao ulikuwa unafanyika New York mwezi wa 9, kwamba nchi zitajicommit kufanya hivyo, alafu baada ya kufanya hivyo ndio zianze mchakato. Nikamwambia treni ishaondoka hapa. Iliondoka kwa sababu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aliwahi kuliona hilo, alishalitolea maelekezo na maelekezo yake mengine alitupa ndani. Tengeneza hiyo mitaala, lakini mshirikishe watu. Mwe mnafanya na makongamano, nataka nione, nisikie na Watanzania wanasema nini. Sitaki mfanye mabadiliko ya sera mkajifungia ndani, ni wataalamu tu mkaandika document mkatoka nayo. Kila Mtanzania asikie. Kwa nikamwambia Umoja wa Mataifa, mnachotuambia sisi tushaanza. Unamhubiria shehe ati. Unajaribu kufanya popo wewe Mkatoliki. Sasa yeye tayari Mkatoliki. Kwa sababu rais wetu ashatupeleka kule. Kwa haya mageuzi yote na mwenyekiti uliosema ukweli na kwa haki kabisa ni mageuzi ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan aliyoanza. Sasa ningependa nieleze tutakavyotekeleza ili watu wasije waseme baada ya mwaka sasa kumbe yalikuwa maneno matupu haya. Ni muhimu tujue tunakwendaje. Je, haya mageuzi tunayatekeleza kwa mkupuo au kwa awamu? Tulikataa kutekeleza kwa mkupuo. Na tumejifunza kwenye wakati tunafanya hii kazi, tulipeleka timu zetu kwenye nchi ambazo walifanya wakashindwa vibaya sana. Na tumepeleka kwenye nchi ambazo walifanya wakafanikiwa vizuri sana. Na moja kati ya vitu sababu za kushindwa ni kujaribu kuchukua kila kitu na kukifanya kwa wakati mmoja. Big bang. Pam, kila kitu. Kwamba haya mwakani mitaala mipya shule zote. Hapana. Tumeamua kwenda kwa awamu.
Tutaenda kwa awamu katika dimensions mbili. Tutaenda kwa awamu kwa madarasa yatakayoanza na mitaala mipya, na tutaenda kwa awamu kwa shule tutakazoruhusu zitoe mafunzo ya amali. Nianze na mafunzo ya amali. Tutakuwa na uchoyo mkubwa sana katika kulinda hadhi ya zile shule ambazo zitatoa mafunzo ya amali. Kwa hiyo ili tutoe kibali kwamba shule hii itoe elimu ya amali, tutataka tujihakikishie mambo yote muhimu yamekamilika, ili mtoto asiende kule wazazi waseme wanatubabaisha tu, ameenda kufanya mziki, amerudi hapa hajui kucheza piano, hajui kusoma nota, hajui chochote. Michezo gani? Hamna uwanja pale, hamna vifaa vya michezo, hamna nini. Mapishi, hamna jiko, hamna hata vifaa vya kupikia, anaenda kujifunza nini mwanangu? Uhandisi, hamna karakana, hamna vifaa vya karakana. Kwa hiyo mafunzo ya amali tutaanza kidogo sana, alafu tutaenda tukiongeza. Tutakuwa waangalifu kweli, ni shule ipi tutaiendoza, wewe toa mafunzo ya amali. Kwa hiyo pamoja na matumaini makubwa, na ningeomba kupitia kwenu baraza hili mjue tutaenda kwenye mafunzo ya amali taratibu, tutajifunza, afu tutaongeza, afu tutaongeza. Mimi wakati tunaanza mageuzi haya kwenye timu tulikuwa tunakaa nayo, nilitaka 70% ya sekondari ziwe na mafunzo ya amali. Wakaniambia wewe hizo spidi zako hizi utagonga ukuta tu, utoboi. Tukafanya resource assessment, requirements na kila kitu, nikakubali, nikasarenda. Sasa bora uanze hata kama ni 2% halafu unaongeza, kitakuwa kitu cha uhakika, lakini lazima uwe mvumilivu. Na ndio maana nimesema matumaini haya ni vizuri nikaelezea yasiondoke sana kwenye uhalisia. Halafu baadaye watu wakasema tuliambiwa bwana, lakini mbona hatuoni chochote? Ukweli ndio huo. Kwa hiyo tutaenda kwa awamu dimension mbili nimesema. Moja, mafunzo ya amali tuta control. Tuta control. Shule zipi? Sasa hivi tunaangalia budget ili zile shule ambazo zilikuwa zinaitwa technical school tuanze nazo. Tumetembelea karakana, tumeangalia, tunaweza tukaanza nazo. Pengine za kilimo, Kilosa, Kibiti, Ruvu, tunaweza tukaanza nazo. Zisipokuwa kamili tunasema subiri. Tunawekeza lakini subirini. Bado hatutaogopa kuwa kweli. Na naomba wote wajue hilo kwamba tukienda hivyo tutakuwa hatushushi hadhi ya mafunzo ya amali ambayo ni muhimu sana kwa vijana wetu. Wazazi kufuatilia maendeleo ya mtoto shuleni. Walimu watafanya kazi yao kubwa. Mzazi wewe unamuuliza mwanao, ehe, niambie shuleni leo umefundishwa nini? Ehe, umekuwa wangapi darasani? Na kwenda kuona walimu. Mwalimu, mwanangu anaendeleaje? Na kwenda kwenye vikao vya wazazi na walimu. Na hii ni kwa ujumla wake. Kwa hiyo jumuiya ya wazazi inaweza kutusaidia kuhimiza. Usidharau. Nenda shuleni. Kakae pale, hata ungekuwa nani, ukawa waziri, sijui nini, unakwenda kaa na wazazi wenzako. Kaa pale kwa unyenyekevu, wasikilize walimu wanasema nini. Wataanza kueleza kuna kitu fulani tumegundua, tabia fulani inakuja shuleni, wazazi tusaidieni huko nyumbani. Wazazi kila siku ya labda Ijumaa huwa kuna karatasi tuna sign, tunataka msome nyie, mtuonyeshe kwamba mmesoma. Si mnafahamu utani ule, mtoto arudishwa nyumbani, kafanya kosa kubwa, kenda zake nyumbani. Aenda nyumbani, anaona nikienda na mzazi hapa nitaibika, afu atanichapa sana. Katafuta jamaa njiani, hebu njoo njoo, samahani samahani, nimerudisha, twende useme wewe babangu. Akaenda shuleni. Sasa walimu kuangalia akahisi, waamuza mzazi, huyu mwanao anaitwa nani? Si jamaa akamwangalia akampiga kofi. Shenzi wewe, mpaka walimu waniulize wewe unaitwa nani? Shenzi wewe. Akaanza kumchapa kupotezea. Kama huendi kuwasiliana na walimu, huwezi kujua nini kinaendelea shule. Unaweza kumpoteza mwanao, kaanza tabia fulani, huna taarifa. Baadaye hutomtambua kama ni mwanao tena. Kwa hiyo interaction na walimu ni muhimu. Walimu wako tayari, lazima sisi wote tufanye hivyo. Kwa hili lote ni kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunakwenda vizuri na tunafanya vizuri mashuleni. Kwa jumuiya sasa hivi kabla ya kukaa, jamani, Chama cha Mapinduzi Kazi kubwa tunaifanya. Kikao hiki sasa naomba kiwe kimefunguliwa. CCM oye! CCM oye! Samia oye! Sasa twende mtindo mmoja kule Rombo tunaotumia kabla mwenyekiti hatuja. Nikianza kusema sisi Samia oye, naanza sauti ya juu. Nyie lazima muende juu kuliko mimi. Nashusha sauti afu nyie mpandishe zaidi. Afu nashusha zaidi afu mpandishe zaidi, afu tuone tunafikia wapi. Afu ile ya mwisho napiga bila kukata sauti, lakini na nyie muende bila kukata sauti. Atwende. Samia oye! Oye! Samia oye! Oye! Samia oye! Oye! Samia oye! Asanteni sana, asanteni sana. Asante.
Jumuiya ya Wazazi Mkoa wa Dar es Salaam inakupongeza Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa mageuzi na maboresho makubwa ya mtaala wa elimu Tanzania. Elimu bora kwa kila mwanafunzi inawezekana. Kwa nishani hii imetoka ndani ya mkoa wa Dar es Salaam, Jumuiya ya Wazazi tunampongeza Mheshimiwa Rais katika maboresho.